Majambazi hao sita waliokuwa wamevalia sare za polisi wa utawala na kujifanya kama walinzi wa fedha za kampuni ya Wells Fargo waliwageuka wenzao na kupora shilingi milioni 36.3 pesa taslimu, pesa ambazo zilinuiwa kusafirishwa hadi mji wa Garissa. Walinzi wanne wa kampuni hiyo walijipata mashakani pale majambazi hao walipowageuka katika maeneo ya Juja huko Thika kwa kuwabana wakitumia gari nyingine nyeusi iliyokuwa na wenzao kabla ya kuiacha ile ya Wells Fargo katika maeneo ya Thika, mtaa wa Bendo karibu na klabu ya Thika, na kumfunga afisa mmoja wa Wells Fargo kwa pingu kabla ya kutoroka na pesa hizo wakitumia gari lingine.
Tulisimama hapo basi.
Kwa njia, alafu
Sasa venye tumesimama kwa njia, hiyo gari ingine ya black ikakuja ikaingia.
nani alisimamisha gari ile ya pesa?
Driver wa mwanzo ndiye alisimamisha gari.
Ilikuwa na pesa ndio ilisimama, alafu
Walikuwa wanasema yeye pia wanasema wanataka kuchukua barua.
ipi wanataka kuchukua nini?
Kuchukua barua hapo. Sasa kumbe sio barua, alikuwa amepangia hiyo gari ikuje.
Gari ingine ikakuja
Ikuje. Sasa hiyo gari ya black venye ilikuja
ika.
ikasimama katikati yetu.
Maafisa wa Flying Squad wakisaidiana na wale wa SCPU almaarufu Special Crime and Prevention Unit tayari wameanzisha msako mkali, huku duru zaidi zikituarifu kuwa wezi hao huenda walikimbilia katika maeneo ya Naivasha. Huku hayo yakijiri, naibu afisa mkuu wa mkoa wa Nairobi Moses Ombati amewataja majambazi hao kama hatari kwa usalama na waliojihami kwa bunduki sita. Bunduki ambazo zimo mikononi mwa majambazi hao ni G3 tatu pamoja na AK47 zingine tatu. Tayari polisi wanawazuia maafisa wanne wa Wells Fargo ambao wanawasaidia na uchunguzi zaidi, huku madai ya njama hiyo kupangwa na wafanyikazi wa kampuni hiyo ikipewa kipaumbele. Ni juzi tu majambazi wengine walifanikiwa kupora na kutoweka na shilingi milioni 14 kutoka benki ya KCB mjini Mombasa. Mohammed Ali, KTN Leo.